Serikali imesema kwa kipindi cha miaka 10 ijayo imeweka mpango maalum kitaifa kwa ajili ya upangaji upya ardhi na kumilikisha wananchi maeneo ya kisheria kwa nchi nzima ili kusaidia kila mtumiaji wa ardhi aweze kuitumia ardhi kisheria na hivyo kuondokana na migogoro inayojitokeza mara kwa mara. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Bwana William Lukuvi alipokuwa akizungumza na viongozi wa maeneo mbalimbali katika wilaya na halmashauri zote mkoani Mara, wakiwemo wale wakuu wa idara.
Kuonesha kuwa serikali imedhamiria kuanzisha mpango huo, Lukuvi amesema tayari wizara yake imeanza kutekeleza mpango huo katika baadhi ya wilaya mkoani Morogoro, huku baadhi ya miji na vijiji vikipatiwa hati ya umiliki wa maeneo hayo.
Tumekusudia katika miaka 10 ijayo ardhi yote ya Tanzania iwe imepangwa na kumilikishwa. Kila mtumiaji wa ardhi ajulikane, kila mtumiaji wa ardhi anajua mipaka yake, kwa sababu ardhi hii kuwa na mwenyewe, kila mtu anaweza kaingia na ikasababisha migogoro. Sisi tumeanza na wilaya za majaribio za mkoa wa Morogoro.
Aidha, Lukuvi amezitaka kila wilaya kuhakikisha zinapanga maeneo yaliyoanza kupata maendeleo, kuhakikisha wamiliki wake wanapewa hati miliki ili kusaidia taifa kujipatia mapato kupitia ukusanyaji wa kodi, ikiwa ni pamoja na wananchi wanaomiliki maeneo hayo waanze kunufaika pale watakapohitaji kukopa kupitia maeneo yao.
Tuyaokoe haya maeneo, tuyatangaze kama maeneo ya kuyapanga kimji na tupime viwanja. Wananchi wanaoishi katika maeneo hayo wabadilike, waanze kuishi na hati za muda mrefu, wachangie pato la serikali kwa kulipa kodi, lakini na hati zao zile ziwasaidie kama collateral kwa mikopo yao mbalimbali kwa thamani ya mali watakazoendeleza katika maeneo yao.
Pamoja na kwamba umeshusha mamlaka haya kwa mkuu wa mkoa na madc, kuna maeneo huku ni complicated kweli. Hilo agizo mimi nakubaliana 100% kwa sababu litapunguza migogoro mingi, lakini watu kutoka wizarani ni vyema wakawepo, ili tunapolimaliza pale lisichukue muda mrefu, liwe limemalizwa, ili mambo yale yasiendelee.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.